Mzee, kwanza habari za tangu jana.
Kama unavyoziona ziko fresh, ziko poa, ziko good.
Sawa. Sasa yule mama ukawa amekwambia kwamba akupeleke kwa mkuu wake wa kazi huko ili ukapate huo utajiri ambao wewe unauhitaji, na ukasema unarudi nyumbani kujipanga kidogo ili uende. Maisha ya kule ilikuwaje? Yaani urudi nyumbani ilitokea nini na ilikuwaje kwaje mpaka ukaenda huko?
Yaani hapo mwanangu sio nini kilitokea. Yaani hapa ni maisha ni magumu mwanzo mwisho. So nikwambia bi mkubwa wangu naye alivuta nini? Baada ya kuvuta ndo kama hivyo. Majanga akawa mengi, mbuzi, mashamba, jumba yote kwa anachukua chukua vijana bomoka. Kwa hiyo kawa garanti. Ndio maana mimi sasa nikapata hasira kwa usinitanie, ikabidi nikumbuke maneno yule mama kwamba wewe mimi niko fresh nitakucheki, si unajua? Nikaona hapo. Kaka kama siku mbili tatu hivi. Sijakaa sana, bi mkubwa akanicheki. Akamwambia wewe uko tayari? Mimi mipango nishaiseti huku. Na vipi tunaenda au mimi kabla nijifikirie kwanza, nikauliza maswali watatu, si unajua wewe mimi nataka niende sehemu fulani. Lakini na wasiwasi. Nenda wewe, kama ulishalianzisha limalize, unajua.
Yaani ulishirikisha hadi watu.
Mshikaji wangu wa karibu kabisa na baba shida zake, shida zangu, shida zangu, shida zake.
Okay.
Akaniambia mwanangu, kama ulishaanza nenda kamalize. Huwezi jua. Kweli mwanangu, mimi nikatoka pale ta ta ta. Nikasikilizia geto, nikasikilizia kweli mwanangu, nikaenda kwa yule mama. Kufika kwa yule mama, akaniambia ndo si unajua sasa nimeshika mibegi nini? Begi limejaa nguo huku na huku, ngoja sasa nenda kwa labda miezi miwili mitatu, kwa hiyo nguo za kuchange, si unajua? Da, kumbe sio hivyo mwanangu, nilipofika pale mkubwa kwanza akacheka sana. Unajua hivi vipi tena? Na mibegi hiyo.
Yaani umeenda umejidhalilisha tu baba.
Nikwambie nikifika kuna tupia tu, si unajua?
Unabadilisha tu nguo, umeenda kibisho.
Oh, nimejaza nguo. Sasa nilipofika pale bi mkubwa anacheka sana. Bi mkubwa anacheka. Sasa naanza kujiangalia juu mpaka chini, au sio? Kwa sehemu nguo imetoboka nini? Hamna kitu. Ananiambia sasa mabegi ndio na wapi? Huku uendi kwenye starehe wala uendi likizo huku. Huku uenda kutafuta kazi, uenda kutafuta hela, uenda kupambana. Sasa
Umetoka mwenyewe umeulamba.
nimeulamba nimetupia vijana sasa hivi kwamba tumetupia, unajua je. Kweli mwanangu, kambaka pale ndio mkubwa anaanza kuniambia hivyo. Da. Sasa hizi nguo zote hizi hazina kazi. Yaani kazi ni kwa hiyo moja ulovaa. Hiyo ndio tuondoka nayo. Na tuondoke nayo pia
Yaani mibegi yako yote ile umejisumbua.
haina thamani yoyote huko tunakoenda. Nikaona da ya leo hii hii kali.
Ikali.
Kweli mwanangu. Anambia sasa sikiliza, yani umeona umefika leo. Yaani leo leo tunaondoka usiku. Nikasema ananiambia leo leo usiku tunaondoka, yani hapa hamna kulala. Sababu kule unasubiri.
Sasa safari ya usiku hiyo mtaani kashawasiliana na wewe huyo mtaalamu wa huko.
Alafu uliza ni wapi sasa? Mkoa mwingine.
Aha, ilikuwaje?
Hiyo ule mkoa ulikuwa unaitwa ule si ulikuwa ni mkoa ule, si ulikuwa wilaya ile, mimi hata sielewi bwana. Lakini ni mbali sana na hapo. Lakini sasa kilichotokea ni hivi, kweli ile usiku sasa imefika, anaandaa safari sasa. Mimi nikajua tunaondoka na gari. Sasa mimi nikamuuliza, tunaondoka na baskeli, tunaondoka na pikipiki, tunaondoka na gari, tunaondoka na meli au tunaondoka na nini? Akasema hiyo kazi ya kuondoka niachie mimi. Wewe tulia, mbago sisi tufike kule. Naambia tulia. Kweli mwanangu usiku. Naambia vua nguo. Naambia mimi sasa vua nguo. Nivua nguo tena na kweli. Kweli mwanangu nikavua nguo zote. Nikawa uchi wa mnyama. Yule mkubwa anaweza kuamini. Alikuwa naye kavua nguo uchi wa mnyama. Oya, unajua nini ile ni mama na kulaga kulaga ovyo kuku, unajua mganga kwa sana kuku. Oya minyama hiyo tepwa tepwa.
Ah, mama iko vizuri.
Oya kama mtu wewe mkondo wewe. Na wewe miausho. Sio poa. Oya mama mwanangu, afu unajua wamekuwa hiyo shanga kama zote.
Mama akitanga.
Kama mkono wangu hivi. Yaani ukilifanya hivi kama chekeche chaka chaka chaka.
Mtaalamu kafungasha.
Oya yule mama yani yule mama kafunga shanga mpaka mzigo. Yani kamechisha.
Eh bwana.
Zigo hilo mshanga hiyo.
Eh bwana.
Basi mwanangu mimi naomba nilikaza.
Yaani hapo yuko uchi wa mnyama na mimi niko uchi wa mnyama, na wakati sasa nimeshakuwa uchi wa mnyama na yeye yuko uchi wa mnyama.
Sasa hapo akiwa yuko mtupu na wewe
Akaniambia chukua jembe. Nikachukua jembe mwanangu. Jembe la nini? Unajua zile naelekea, akanipa na kibatari alikuwa ameshika yeye. Tuko uchi hapo. Najiuliza mama ananipeleka kufanya nini? Alafu kanishikisha jembe.
Jembe la kulimia
Jembe ile afu sio ile refu, kimpini chake kifupi, yaani ukinani hivi unainama.
Ah.
Kufika pale naona kakanyunyiza unga pembeni, akaniambia chonga chonga vizuri hapo kupata huo unga. Kwa hiyo nikachonga kuchonga, kimetoka kitu kama kiduara hivi. Unajua kiduara ni kama kiduara kiround.
Kiraundi hivi ambapo wewe ndio umekilimia pale kama unakipalilia.
Alafu akaniambia fanyaje? Akaniambia nikaletee mtwangio na kinu.
Okay.
Mtwangio na kinu.
Kinu na mtwangio wake ule wa kutwanga.
Yani kinu na mtwangio wake. Kufika pale unaambiwa kwanza kabla hajaanza kufanya chochote, akachukua kile kinu akakiweka kikwapa, akachukua ule mtwangio akawa ameushika hivi, alafu kile kinu kipo huku, alafu mtwangio uko hapa, alafu akaniambia kuna nyama fulani nilizikuta, sijui nyama sijui ya mtu ile, kwa sababu nyama sijui ujue, ila ina harufu kali. Yaani kaniambia niingie ndani kwake, niingia huko ndani kwake, kuna sehemu nimeingia, kanielekeza kuna nyama nimelikuta. Yaani bichi bado, yaani kama imetoka kwa muda sio mrefu. Alafu tunafanya hivi ile nyama. Sasa nyama kama ukikata kwa mtu hapa chwa, okay, inafanya hivi, ina sense, yani kama bado mtu huyu mtu bado yuko hai. Unajua? Basi mwanangu nikaambia nikachukua. Kwanza nilipoona nyama inafanya hivi mimi nikatoka mbio. Mama, nyama kwa nini? Nikamwambia a tulia, nikamwambia nimechukua njoo nayo, haikufanya chochote. Unajua? Kwa hiyo mimi nikaenda nikachukua ile nyama mwanangu. Kwa ile nyama akaniambia nitie kwenye kinu. Sasa cha ajabu nilipotia nyama kwenye kinu, kinu si ndio hiki hapa, nimetia ile nyama. Ile bi mkubwa akawa anatwanga kule chini. Yaani anatwanga pembeni au sio, lakini nyama huku inasagika.
Yaani nyama iko ndani ya kinu, ila mche ule mtwangio haujalenga kinu, pembeni nje kabisa ya kinu.
Ipo ndani ya kinu. Haujalenga kwenye kinu, unalenga pembeni ya kinu. Lakini nyama huku nyama inasagika.
Eh bwana, hii maajabu
Oh, oya, haya mambo mwanangu yapo. Ndio maana kuna watu mwanangu hadi watu wakubwa maserikalini
umekutana nao huko,
shakutana nao, lakini huwezi kumtaja mtu jina. Ila mwanangu mambo yapo na kila mtu anafanya. Yaani ukizubaa ndio hivyo hivyo. Na ukibahatika unatoboa.
lakini unatakiwa uwe jasiri kidogo. Kuna mambo ya kutisha huko,
Ah, atakuwa ujasiri. Basi mwanangu naambia kile kifanya hivi kile nyama zinafanya cha kama mtu ambaye anatwanga, ukitwanga hivi kuna mahindi, ile mahindi kama anaanza jua afu anarudi. Ndio ile nyama iko inafanya kama inaanza jua afu inakatika afu inarudi.
inasagika yani, lakini wewe kile kitendo kinafanywa pembeni,
Lakini kitendo mimi na boya. Mpaka nikashangaa sura hivi nashangaa mama anafanya kitu gani? Kweli mwanangu zile nyama zikawa ni njembwa njembwa.
njembwa njembwa.
Yani njembwa njembwa yani. Wewe kama ni embe limeiva inasema boy boy.
Iliko imelainika kweli kweli.
Tifa tifa yani si nisemeje. Ndio maana kuna msanii wa kibongo huyo anamuita nani huyo ametumia neno ndembe ndembe, si unajua?
Ndembe ndembe.
Ndembe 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 ile ndio hiyo yani.
Ndio,
Basi mwanangu kweli baada ya hapo mwanangu yule mama yule sasa akasemaje? Kaka kashikilia kinu nani ule mtwangio na zile nyama ziko mule. Kile kinu kakilaza kinaangalia ile shimo lile linaangalia huku, afu kile kiuno cha kinu kinaangalia huku, afu yeye akakaa hapa mbele ya kinu hapa juu.
yaani kakalia kinu
Akachukua zile nyama akanipaka usoni, akachukua zile nyama akajipaka naye usoni, afu akaniambia nifanye kwa palangu hivi.
kwapa
Basi nilipofanya hivi akaniweka nyama lingine huku, afu akaniambia nifanye hivi.
ulibane kwenye kwapa.
Bana kwenye kwa hapa. Naye akafanya hivyo hivyo. Basi tukatumia kwenye ile kinu. Ananiambia nikae kwa nyuma yake, ni kama tuko kwenye pikipiki.
Kama amekupakia sasa,
Alafu yuko kumbuka yuko uchi wa mnyama, alafu yule mama kajaliwa nyama.
na wewe ukakaa nyuma yake.
Ikabidi mimi nikae nyuma, wote tuko utupu. Kwa hiyo tunagusana una muda. Yaani ikabidi yote hayo majaribio ujue. Yaani hivyo nipo namna gani? Nikakaa mwanangu toa kweli. Kaambia fumba macho. Nakuja kufumbua niko ndo nikawa nipo kwenye kijiji hiyo. Kijiji kuna ni sehemu tofauti kabisa, kwanza mazingira tofauti, kwanza kuna baridi ya hatari.
Lakini ni sehemu tofauti na hapa, na hajakwambia huko ni wapi, mkoa gani, wala sehemu gani.
Na hajaniambia huko ni wapi na mkoa gani.
Ila kwa sehemu kwa umbali naona hapa sipo.
Kwa naona hapa sipo na hali ya hewa iliyokuwepo kule tofauti na iliyokuwepo kule nilikotoka.
Haikuwa hapa Tanga.
Sababu hali ya hewa kule kwenye baridi, afu baridi yake ni ya kipindi.
Okay.
Unaweza kukuta saa 6 mchana kuna baridi kali, saa 6 mchana. Yaani huku si jua kali, lakini huko naambiwa saa 6 mchana unavaa koti.
Eh bwana.
Oh. Basi mwanangu tulipofika kule, kufika tu.
Sasa wewe kama ambavyo umezungumza huyo mama kwamba kidogo mashallah, na wote mlikuwa watupu na wewe umekaa kwa nyuma yake, na hiyo ni sehemu ya majaribio na ndio usafiri umekuwa umeutumia kwenda huko.
Na ndio usafiri inatakiwa tuwe hivyo.
Ulikuwa sasa pale upo katika hali gani pale wakati umekaa nyuma yake na umeambiwa pale ukae utulie?
Yaani huwezi amini kutokana na mimi jinsi kwa vitu nilivyokuwa nakitaka. Alafu na ile hali nikaona kama hili jaribio tu. Alafu mimi bado sijafika. Mimi kuna kitu nakihitaji. Mimi nikakaza moyo kama mwanaume jasiri.
Piga moyo konde, nyama zile ukaachana nazo,
Nikapiga moyo kwenda, afu muone uwezi afu huwezi kuniamini mwanangu. Mwenyezi Mungu kweli wa ajabu. Akanipiga ganzi mwili mzima akajikuta yaani kama vile
yani kama umekaa na mwanaume mwenzako yani.
yani kama nimepakatia begi, si unajua? Unajua ukipakatia begi hakuna hisia yoyote.
Hakuna hisia zozote.
Ikitokea mwanangu. Kweli Mungu anisaidia mimi mwanangu nikatoboa kwenye jaribio hili. Kufika huko sasa. Tumetua pale twa. Shtuka mwanangu hivi kweli. Alafu uliza sisi tumepanda kinu, tumefika pale tumekuta tumesimama. Hamna kinu wala mtongio wala nini.
Mpo wenyewe kama wenyewe ni ule usafiri wenu hauoni, haupo au wewe ndo hauoni?
Tupo wenyewe tu wawili. Haupo. Yani mimi ndio siuone kwa macho yangu. Kwa hiyo kwa tafsiri hapo nitasema ule mtongio haupo.
Hauonekani. Oh, okay.
Kwa hiyo nikawa na unyaunya sasa tuko uchi hapo tumekaa hivi. Unajua ndio akaniambia sikiliza, fumba macho, nikafumba tena, afumbua, akafumba akakuta tumevaa nguo. Lakini nguo zile zile nguo zangu zile zile, afu zile tulizivulia kule kule kwake.
Zile ambazo mliziacha kule ulizokuwa umezivaa.
Afu na wakati tunaondoka pale tukuzibeba zile nguo.
Ah.
Tuliziweka kwa sababu siko katika kumila si yale mambo yake. Kwa hiyo atakuziondoka na zile nguo tumeziacha. Afu naenda kushangaa tuna nguo zetu zile zile, na nguo zangu mimi zile zile. Yeye alikuwa na kaniki tu. Kajikatisha humu. Afu kavaa mipembe mipembe si nini, nikaona leo. Yaani akabadilika sura mpaka nikaogopa mpaka mimi. Nikaona da. Huyu ndio yule mama kweli, mbona kachange? Unajua? Nikaona baridi, kakaza moyo. Ndio sasa akaniambia sikiliza. Unaona hapo tulipofika? Hapo mimi nakusindikiza kidogo tu. Afu nakuacha. Ila njia nitakuelekeza.
Okay.
Nikamwambia hii, na mimi najua tunaenda ule, anambia a, unatakiwa uende mwenyewe. Na akaanza kunipa sasa masharti na maneno ya kuzingatia kwenda huko. Kwanza niuliza mara tatu. Unataka hela? Akaniambia eh. Unataka utajiri? Akaniambia eh. Unataka kumiliki mali? Akaniambia eh. Basi sikiliza nikwambie kwa makini, kuwa makini. Huko unakoenda sio rahisi kama unavyofikiria. Yaani inaweza kawa ni ngumu kuliko kulikotoka. Huko unakoenda ni pagumu kuliko. Hakuniambia kuna ugumu gani. Akaniambia tu kwa kuwa makini, fanya kikafanya kilichokupeleka. Twende mjukuu wangu. Haya, kidogo kufika mbele akaniambia bwana hapa haya. Yaani inaweza tukafika tu pale, akaniambia bwana hapa haya, nageuka nyuma hayupo.
Kakuacha.
Kaniacha, yani hakutaka hata si labda nitamuomba.
Sasa ulijua na alikupa maelekezo kwamba anatakiwa uende uelekee wapi?
Yaani mimi yani tulifika tu pale papo, akaniambia sasa umeona? Haya, njia hiyo hapo moja kwa moja. Sasa mimi sinaangalia njia moja kwa moja ninavyoelekezwa. Hata naweza kugeuka hivi, huyu hayupo. Na kicheki njia niliambiwa hiyo njia ni sio, yani njia mwanangu iona kama sio njia.
Ikoje?
Yani kama haipiti watu. Lakini naambiwa kuna watu wanapita wanaenda, lakini majani yako vile vile. Yaani kuna kichochoro tunaambiwa hapa ndo njia. Afu huko majani pori, yani msitu.
Msitu,
Unasikia vilio vya ndege na wanyama wa ajabu, mabundi, si manini.
na ilikuwa usiku,
Hii yani kuna kufika usiku na pale kuvuka usiku. Kwa hiyo pale sasa mimi yani nakwambia midege ya ajabu na mibundi na ndio nasikia milio ya ajabu mpaka yani taa naipata hapo giza.
milio ya ajabu, kunatisha, giza, ama ulikuwa na taa?
Yani hapo unaenda kwa hisia. Yani unaona kuna sehemu mwanangu Nikatamani nirudi nilikotoka.
Unaweza kukata tamaa.
Nishakata tamaa kwa sababu nakwenda sipajui. Alafu
Umetembea umbali kidogo ama
yani hapa nimetembea mpaka kule, ile giza nilikuwa linanichanganya mimi.
giza linatisha, giza nene.
Wala tishe, alafu sauti za ajabu. Simba sio simba mwanangu.
Peke yako.
Peke yangu. Peke yangu, hamna msaada wote.
Na umeelekezwa tu kwa mkono kwamba pita huko hivi.
Na nimeelekeza tu kwa mkono bwana, pita huko.
Au ni dalili ya nyumba wala upishani na watu.
Wala usikii mtoto hata akilia. Nikaona leo nimeakanyaga leo. Basi mwanangu sasa kaenda. Nimeona sasa Mungu alivyokuwa wa ajabu, sisi alinisaliti siku ile Mwenyezi Mungu, mvua likaanza kunyesha.
Eh bwana.
Mvua, si bonge la mvua. Sina kimwamvuli, sina nini, sina kibegi, sina nini. Na nguo moja tu ile nilivaa ndo hizo hizo. Ikabidi niende kwenye mti kujigamiza. Nikasema kujigamiza nika kama hivi sekunde kadhaa, nikasikia bonge la mbao kwa mama. Wow! Kwa hivi sio sio yangu. Oya, kama masiara.
Umepigwa vibao.
Kwa si nimejiegemeza kwenye kimti kama hivi mvua inavyonyesha. Basi huku mwanangu kwamba umekuwa hivi nikasikia bonge la kofi. Wow! Oya, nimepata mapepo na kuepuka na ndio sioni kitu. Sasa hapo nikabidi kuingia gogo. Nikaona leo
Kwa maana sasa ile kile kibao ulikuwa hutakiwi kupumzika ama ulikuwa hutakiwi kujikinga na mvua.
si ndio, yani ndio jiulize sasa, yani kama kilichumo kile, kwa nini kaipumzika? Yani kwa nini kajisave yule?
Ya jinsi ulivyokisikia kile kibao unaona kabisa huu ni mkono wa binadamu.
Ni mkono yani kabisa wa binadamu. Lakini sasa pale binadamu katokea wapi?
Na kimekupiga cha shavu au cha
Kwenye sikio, yani kwenye eneo hili lote la sikio.
ulizibuliwa.
Yani ona, oya, nimesikia wengi afu nikasikia na uoga kwa vile. Oya, nakwambia mkojo ulinibana na mvua inanyesha, yani mkojo limenibana.
Eh bwana.
Ona leo sasa inakuwaje? Na kitu ni oya.
Dunia ina mambo.
Nafikiria sasa kile kibao cha nani?
Na kwa nini umepigwa?
Huko. Na kwa nini nimepigwa hapo mvua inanyesha? Maana mimi sitaki kama alivyosema, sitaki kupumzika au sitaki kujibanza hii mvua inabidi inyeshe. Au hichi ni kipimo, yuko na kile kile. Au hiki ndo vikwazo vyenyewe hivi.
Kama alivyokuambia mama.
Kama hivyo naambiwa yule mama kwamba kuna mambo magumu yatakutokea, labda ndo nijiandae nayo kisaikolojia. Lakini mbona yanazidi?
Vibao tena.
Vibao mara mvua usiku kama huu ndio kosa langu nini?
Kosa langu nini?
Mali kweli mali noma. Mimi ikabidi mimi niendelee kusonga mwanangu.
Pesa.
Kabla niendelee kusonga mbele. Oya, na tukasema kwa kwani si unajua hivi. Nimeani natembea hivi, nashangaa umevuta shati. Kugeuka nyuma hakuna kitu.
Yaani anayekuvuta umuone.
Si unajua? Yaani anakuvuta hamuoni. Au kuna muda nimeenda nikasikia na jina langu lile lile kabisa. Joni, Joni. Alafu nasikia sauti ya mtoto mkali. Yaani yule mwanamke akiwa mkali hata sauti yake unasikia unaweza kusikia.
Yaani mkali unamzungumzia mzuri.
Yaani mzuri, yaani sauti ya mtoto mrembo mzuri. Yaani unaweza kusema kama madam anaongea.
Sasa madam nani?
Yaani si unajua yaani nyororo.
Yaani sauti nyororo.
Geuka geuka yule mtoto mzuri. Alafu cha ajabu sasa kuoshwa mnyama. Alafu anambia, huyu kwanza kajua huyu nani? Jina langu kalijuaje?
Ndo binadamu wa kwanza kukutana naye.
Ndio binadamu wa kwanza kukutana. Sasa ndio nikaanza kuhisi kama sio huyu alikuwa anapiga vibao. Unajua?
Lakini kwa uzuri wake na vibao.
Lakini kwa uzuri wake nikaona sio yeye, ana ujasiri wa kunipiga mimi vibao. Unajua zile? Sasa nikajua nenda kataa. Nenda kataa. Oya, mzuri, yani kwambia mzuri anavutia. Yaani mwanamume rijali yoyote hawezi kuruka, lazima atatolea macho.
Mwanamke mzuri sana.
Mzuri sana. Basi mimi nika
Kwa hiyo anakuita kwa sauti, anakwambia uende.
afu anataja jina langu, afu kule sina mtu ananijua.
Yuko kwa mbele sasa upo anapoelekea au
Nipo kwa mbele, yani mimi nilikuwa naenda mbele. Nikavuta shati mara ya pili, nimekwambia nikavuta shati sina kugeuka nyuma na sioni mtu. Nikajiuliza maswali, nikakataa, nikaendelea na safari, nikasikia jina langu sasa naitwa.
okay.
Fulani fulani fulani. Kugeuka nyuma ndio mwana mtoto mrembo mzuri. Nafsi kaanza kwenda mbio, unajua zile. Bwana mimi sirudi nyuma, mimi naenda. Huyu angekuwa mbele, mimi ningerudi nyuma. Ila huyu yuko nyuma, mimi naenda mbele. Unajua kila nikienda mwanangu ile sauti inakuja.
Yaani wewe ukawa unajipa ujasiri.
Kwamba hii sasa mimi kila linalotokea najigaia akili kwamba najikumbusha kwamba labda haya ndio yale majaribio ambayo natakiwa mimi nidumu nayo, na kweli majaribio mazito.
Umeshinda
Uyashinde majaribio, pambane nayo.
pambane. Kwa hiyo mwanamke akawa bado yuko hapo.
Yaani alikuwa ananisumbua kadri ninavyozidi kumove kama mara tatu mara nne.
Ananishawishi, ananishawishi, ananishawishi.
Nakuvuta.
Yani sometimes anakuja mpaka hivi ananishika hivi. Kwa hiyo yani kuna muda ulimdienda mpaka nikawa nishamzoea, naona kama unajua
Yani kama partner wako ambaye anakusindikiza kwenye safari.
kwa sababu nishamuogopa sana. Hapo sasa mbona
Lakini anapokuita anakuvutia mrudi nyuma.
tena turudi nyuma tusiende mbele. Yaani yule alikuwa anataka mimi niende mbele.
Na anapokuwa anakuita labda anakuambia huko nyuma kuna nini, au tu anakuita akwambia
Aniambie kitu.
Na wala umuulize.
Na akinivuta hivi, yaani nilimuogopa mpaka mwisho. Sasa unajua kitu hata mbwa unapokutana mara ya kwanza mkali. Siku ya kwanza atakutia pressure. Alafu mbele pressure yake inapoishia unaona mbona nikaishia hapa. Siku ya pili, siku ya tatu unakuwa mkimbi kabisa, unakuwa unapiga fresh. Unaweza kumsogelea. Kwa ndio kilichotokea kwa huyo. Sababu alikuwa ananitokea mara kwa mara. Mbona nikazoea, mbona afa sasa ajabu akitokea mbona nzuru. Ndio nilijipa moyo kwamba huyu sio mbaya. Hiyo ndio ile mitego, ndio maana nikaweza akija kama hivi, yaani yeye anataka turudi nyuma, nisiende mbele. Sasa mimi sasa nikawa sisikii, mimi nikawa songa mbele. Songa mbele.